Tulikwambia tutakuwa tuko live na katibu wa klabu ya Stand United kutoka pale Shinyanga. Tuko naye on hivi sasa. E bana katibu, habari za asubuhi?
Salama kaka, habari ya kwako?
E bana, safi sana. Habari za Shinyanga?
Shinyanga tuko vizuri kabisa, yani hali ya hewa iko vizuri, mvua inanyesha kidogo kidogo na inaachia.
E bana, upo live kupitia Sport AR ya Afya Radio na Mwanza na kanda Ziwa na kusikiliza hivi sasa.
Aha.
Ya, na sababu ya kukucheki asubuhi ni kutaka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa kwa Stand United baada ya sintofahamu ambayo imetokea hapa katikati, kushindwa kusafiri, lakini pia matokeo mfululizo. Kitu ambacho mnakipata kwa sasa ni tofauti na kile ambacho mlikipata kwa msimu uliopita. Nini kimetokea kwa Stand, katibu?
Kilichotokea ni kwamba bwana, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Stendi msimu uliopita tulikuwa na nguvu kubwa sana, yani na watu waliweka nguvu zao kubwa sana, kwa maana ya waliokuwa maspota waliokuwa wanatusaidia, lakini pia hata wanachama wenyewe, kwa sababu timu ilikuwa kwenye level nzuri ya kutaka kupanda.
Ndio.
Sasa unajua kwenye mpira bwana, kuna watu ambao wanachezesha karata zao, wale watu ambao waliona bwana, sisi hapa tunapandisha. Sasa ikifeli, sasa ni issue nyingine, ndio kilichotukuta kwamba bwana, sisi imeshindwa kupanda. Sasa jukumu lililopo sasa hivi tena ni kuhangaika. Ukiangalia hata usajili wetu hatujafanya usajili ambao, yani tumechelewa kwanza kufanya usajili, sababu yani unajua timu inaposhuka timu ikishindwa kupanda kuna wakati mwingine kuna wengine wanaokata tamaa katikati, lakini pia kuna wengine ambao bado wenye roho ngumu ambao inatakiwa tu tuendelee kuishikilia.
Okay.
Kwa hiyo tulikubaliana na hiyo hali na tulitegemea kwamba lazima itokee na haijaanza kwa stendi tu, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu,
Okay. Okay.
ila tumeanza vibaya, tumeanza vibaya sana. Yaani mechi tano hatuna pointi hata moja, ni kitu ambacho ni ngumu sana yani katika hesabu. Yaani kama ni hesabu
Na mnadaiwa alama 3.
tunadaiwa alama tatu, ina maana tutakapozipata lazima tena ziende.
Kwa hiyo sababu kubwa ni wale ambao walikuwa wanawashika kukata tamaa wakati mmeshindwa kupanda ligi kuu.
Umeona? Kwa sababu unajua kama pesa ipo hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Pesa ikiwepo, mtu anaweza kuambia bwana, mlete mtu fulani, mlete mtu fulani, na kutengeneza mazingira vizuri.
Na
Lakini timu inapokuwa inakosa pesa, sema tu ngoja tusajili tu, mradi tu tuweke tu utaratibu kwamba stendi ipo na imesajili.
Okay.
Hiyo ni issue nyingine, kwa sababu kinachotusumbua mpaka dakika hii ni experience.
Okay.
Sababu ukiangalia tuna wachezaji wa damu changa kwa asilimia kubwa. Maana wachezaji ndio unakuta saa zingine ndio anaanza kucheza ligi na ligi daraja la kwanza ni ligi kubwa.
Yeah.
Na inatakiwa wachezaji kidogo wenye uzoefu na wachezaji ambao yani wanajua ni nini ambacho natakiwa nikifanye na kwa wakati gani. Sababu daraja la kwanza inaga kupaka mpira rangi, inatakiwa upate uangalie ni kitu gani tunakihitaji, wape timu matokeo.
Okay.
Lakini sasa ukicheza tu ili mradi umecheza, kisha siku unaweza ukashangaa, yani kila siku unapoteza mechi.
Okay. Katibu, kuna hizi taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna hawa watu wanajiita wazee wa timu au wafia timu wamekwaruzana kidogo na mdhamini wenu mkuu, ndio sababu hata mdhamini au watu ambao walikuwa kwa support msimu uliopita wamenuna na wamekaa pembeni. Ukweli wa hizi taarifa uko wapi, katibu?
Taarifa hizo sio kweli, kwa sababu sapota wetu kama katibu nafikia ni katika vikao vyote, pia hata mwaka huu tangu kampuni ya Jambo alivyoanza kuisapoti stendi, vikao vyote nilihudhuria na naandika minute na taratibu zote na makubaliano ni namna gani tunavyoweza kwenda na ni jinsi gani tunavyoweza kushirikiana.
Okay.
Kwa awamu hii ilitokea tu sitofahamu baada ya maandamano yale kujitokeza.
Yeah.
Kwa kweli kampuni ilisitisha huduma kwa baadhi ya mambo fulani, sio kwetu sisi tu, kwa sababu wote wanajua yeye pia aliathirika kuchomewa magari mawili, gari moja ilichomewa Mwanza hapo, nyingine likachomewa Kahama.
Okay, okay.
Lakini pia hata hali ya kiwanda ilikuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo baada alikuwa hajaanza sasa kuachilia mambo yake, alikuwa anaangalia kwanza rasilimali ya vitu vyake na kiwanda chake kwa ujumla.
Okay.
Sasa kosa iliyokuja kufanyika baada ya ligi kusimama na baada ya taarifa ya ligi kwamba timu itakiwa icheze Icheze Njombe siku fulani. Kuna mtu ambaye alikuwa anaratibu hayo mambo, ambaye alikuwa anatuunganisha kati ya kampuni na sisi.
Ndio.
Yule mtu alionekana alichelewa kupeleka taarifa kwenye kampuni na kushughulikia habari ya safari na ishu yote kwa ujumla ya timu.
Sawa sawa.
Kwa sababu na yeye alihofia kutokana na situation ya mazingira ya pale yalivyo. Baada ya kupokea taarifa, mimi nilipiga simu kwanza bodi ya ligi, nikaongea nao kwanza, alafu pili niliandika barua. Kwa hiyo kuandika barua ilikuwa ni late sana, ilikuwa ni siku moja, alafu kesho, alafu mechi inatakiwa ichezwe.
Ndio.
Lakini nilijibiwa kitaaluma kwa sababu ndo mpira ulivyo.
Okay.
Sababu kabla ya ligi kuanza lazima viongozi twende kwenye kikao kwa ajili ya kupeana utaratibu. Hivyo ni vitu ambavyo tunaambizana kabisa, sio kwamba hizo sheria na kanuni wanazileta tu from nowhere, hapana.
Sawa.
Tunasomewa na tunapitishwa na tunakubaliana nazo viongozi wa vilabu.
Okay.
Kwa hiyo hata kilichotukuta ilikuwa ni kwa ajili ya tu mazingira yetu hayakuwa ni vizuri.
Okay. Na wakati tumeona baadhi ya taarifa pia zinasema mmekaa baadhi ya vikao, mmeafikia nini sasa hatma ya Stand United kwenye vikao ambavyo mmekaa?
Na sisi kama Shinyanga tunataka tu mpira uchezwe.
Okay.
Na hata naye tusapoti kwa maana ya jambo, kiu yake kubwa ni kwamba yeye ni mtu mmoja, lakini stendi au Shinyanga ina watu wengi sana, matajiri kama yeye, lakini pia serikali pia kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Hivyo yeye pia alikuwa anatamani apate sapota kama alivyokuwa akipata msimu ulioisha.
Kweli.
Msimu ulioisha serikali ilitia mkono, lakini Injinia James Jumbe pia alitoa sehemu kubwa tena kwa ajili ya kusapoti, kwa sababu yeye alikuwa amechukua kabisa habari ya chakula kambini, ilikuwa hawezi kusikia kwamba timu yani hawajala, yani chakula ilikuwa na alikuwa anatoa itoka kwa wakati, kwa sababu kuna fungu ambalo ilikuwa imeshatengwa, mshahara ilikuwa imetengwa, kwa hiyo habari ya usafiri alikuwa amesimamia yeye, kwa mambo alikuwa anaenda vizuri.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa kwa awamu hii baada ya timu kushuka, wale watu hawakuonyesha tena nia kwanza.
Ndio.
Sasa yeye pia akasema itakuwaje na mimi bado ninakutana na changamoto, na ndo maana ilitukumba hata hiyo hali kujitokea. Lakini baada ya hapo watu waliongea naye, ni mtu wa mpira, tunamshukuru kwa kweli, alishatutoa pagumu sana toka daraja la tatu mpaka tumerudi tena mpaka daraja la kwanza, bado yuko na sisi tu, unaona.
Ndio. Okay. Yeah.
Ndio maana tuliendelea kumuomba sana, kwa sababu Shinyanga pia niseme tu kweli, matajiri wako wengi, lakini sio watu wa mpira, hawapendi mpira, yani hawapendi mpira.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu anayetoa pesa yake kwa ajili ya kuisapoti kitu fulani, lazima na yeye apige hesabu yake, anaenda kunufaika na nini.
Kweli.
Sasa mtu anaangalia mimi biashara yangu bana na mpira ni vitu viwili tofauti, na ile ni pesa yake, kwa hiyo huwezi kumlazimisha, umeona.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tuliendelea kuomba na tumeomba sana. Kama mimi nilipaza sana sauti kwa kutumia media tu, niliomba sana, na bahati nzuri waliweza kusikia hata maombi yetu na wamerudi sasa, wakakubali kwamba watatusapoti, lakini wapatikane wengine ambao wanatakiwa washirikiane nao.
Okay. Kwa hiyo kwa
Sasa juzi kikao kilikalika kwa ofisi ya mkoa, imetengenezwa kamati ya kuhakikisha kwamba stendi sasa itakuwa inafanya vizuri na kuhakikisha kwamba kila changamoto zozote zile zilizokuwa zinaleta sitofahamu kwa wachezaji zitatulike.
Ndio.
Ndio maana mwenyekiti wetu mkuu wa klabu alifungiwa baada ya mwaka mmoja kwa kutopeleka timu baada ya jinsi kama kanuni inavyosema, lakini mpaka dakika hii timu inashikiliwa na makamu mwenyekiti ndo aliambaye na mamlaka yote.
Sawa sawa. Yeah. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini Shinyanga waliona wachague kamati, sababu hata msimu uliopita tulikuwa na kamati.
Ndio.
Hiyo kamati ndio pia wamechagua mwenyekiti wake ambayo ni Isa, ambayo yeye sasa atahakikisha kwamba bwana, kamati gani inatakiwa ifanye majukumu gani na ni kwa wakati gani. Kwa hiyo pia niweke vizuri, kwa sababu unaona wengi wanasema oh, sijui stendi wana mwenyekiti mpya wa muda.
Sawa sawa.
Hapana, yule ni mwenyekiti wa kamati iliyoundwa chini ya serikali kwa kuhakikisha kwamba hatima ya stendi inaendelea kufanya vizuri na irudi kwenye hali yake.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa uhakika wa safari kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine upo.
Upo, ndio maana tulienda Bukoba na tukarudi, na sasa hivi tuna mechi ya nyumbani Jumamosi na tutaendelea kusafiri sana.
Yeah. Ndio.
Mimi niendelee kuwaomba watu tu kwamba bwana, kupandisha timu ni gharama kubwa sana, lakini kushusha timu ni rahisi.
Ndio. Kabisa.
Ila timu ikishakuwa kwenye level nzuri kama ambavyo Stand ipo kwenye level ya championship, inatakiwa Wanashinyanga tujiulize mara mbili mbili na Watanzania kwa ujumla.
Okay.
Timu inapokuwa kwenye mkoa ina faida kubwa sana na wengi wananufaika nayo, sio kwamba ni viongozi tu, watu wa loji watauza, mama ntilie, yani kila mtu atanufaika na timu inapokuwa kwenye mkoa wake.
Ndio. Ndio.
Hata mkoa pia inachangamka, watu wakiwa wageni wanakuja na kuingia na kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo bado mimi kiu yangu kubwa kwa Tanzania na Wanashinyanga kwa ujumla, Stand ni timu yetu, tumetoka nayo mbali, tumehangaika nayo, tumepita kwenye majaribu mengi, ni kwenye vipindi vigumu, lakini sasa hivi sasa kwa ile hali iliyojitokeza sitofahamu, tuacha iliyopita yapite. Sasa hivi turudi kwenye ule uhalisia kwa kuhakikisha kwamba Shinyanga hatoki mtu. Shinyanga lazima stendi yetu tuisapoti kwa nguvu kubwa, ili tuwasababishe hata wale vijana, kwa maana ya wachezaji, tuwape hata nguvu ya kufanya kazi vizuri, kwa sababu mchezaji mpira wake upo kilini mwake.
Ndio.
Usipomtengenezea mazingira vizuri mchezaji, kwa maana ya kutengeneza jinsi ambavyo anataka yeye, hawezi kufanyia kazi vizuri. Utahangaika, anaweza kaona goli na asifunge. Kwa nini anakosa?
Yeah.
Lakini hujui kwamba huyu mtu anapitia changamoto gani. Kwa hiyo jambo la kwanza litakuwa kwanza tuheshimu na kuhakikisha kwamba wale wanaofanya kazi kwa maana ya wachezaji, mazingira yao tunaweka sawa sawa.
Kweli.
Kama kuna mtu madai, kama kulikuwa na mshahara jinsi amewekewa. Kwa hiyo na imani kwamba mechi inayofuata Jumamosi watafanya vizuri.
Ndio.
Mtu anaweza akaingia uwanjani kwa kinyongo na asikupa unachokitaka, kwa sababu yeye atakupa, yeye unampa nini?
Ndio.
Sasa hivi si mpira ni nipe nikupe. Kwa hiyo kwa Shinyanga sasa hivi na imani kwamba tunaendelea kuanza vizuri, na mechi ya Jumamosi ni walike tu wa Tanzania na Washinyanga kwa ujumla waje uwanjani. Tumeanza upya na mshikamano ni mzuri, kamati zimeundwa, kila mmoja atashughulikia majukumu yake, lakini lililo kuu ni amani na mshikamano na umoja, ili tuweze kurudisha kwenye, hata kama tukishindwa kupanda kwa msimu huu, kwa sababu tumeshapoteza nafasi nyingi sana, ila mimi kama mwanafamilia ya mpira bado nafasi hizi bado hatujapoteza.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawashangaa ukaanza moja na ukapita wengine na ukawa tena ukawa kwenye position nzuri tu. Kwamba tukishindwa kupanda tubaki kwenye position nzuri ya kuhakikisha kwamba natetea daraja letu la kwanza kwamba timu isishuke sasa.
Bana katibu, mimi nikushukuru sana na tuwatakie kila laheri kwenye mwendelezo wa Games za Championship.